Bwana, karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni, ikiwa ni wasaa wa kuweza kufahamishana kwa kina kuhusiana na kile ambacho huenda kinaendelea, lakini pia ukawa unatamani kuzifahamu taarifa zetu zote mbalimbali ambazo huenda pia huzifahamu ama unazifahamu, lakini sio kwa undani sana. Hapa tunakupitisha kote katika kila kona ambazo unatamani kufahamu kuhusiana na ufafanuzi wa taarifa zetu zote mbalimbali na nyingine zote zinaweza kuchukua nafasi ulimwenguni kote bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yeyote ile. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu uweze kusubscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa ambao wameendelea kupokea taarifa. Niseme shukrani sana kwa ambao tayari mko sehemu nzuri na salama tulivu kabisa katika kuhakikisha kwamba mnapata taarifa hizi kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Bana, imetoka orodha ya timu 30 barani Afrika ambazo zinafanya vizuri, lakini klabu yetu ya Tanzania, nazungumzia kwa Tanzania, tumewakilishwa na Simba Sports Club kwenye top 30 ambazo zinafanya vizuri na ziko kwenye ranki nzuri, Simba ikiwa imetoka nafasi ya 20 hadi nafasi ya 16, lakini niko tayari kuweza kutajia kuanzia nafasi ya 30 mpaka ya kwanza na imekuwaje mpaka kuweza kufikia hapo, lakini nitakuletea uchambuzi wote wa kina kuhusiana na hilo, lakini pia utakuwa na wasaa mzuri sana kuweza kuchangia kwa kuandika kwenye comment kwa kile ambacho unafikiri huenda kingefanyika ingekuwa bora zaidi, ama nini ambacho kimefanyika. Je, Young Africans wapo, Azam ama timu nyingine ipi ya Tanzania ambayo itakuwepo kwenye listi hii? Karibu tuanzie na namba 30 ni S Setif ambayo yenyewe pia imechaguliwa kuwa namba 30 kwenye 30 bora, lakini pia Ismailia Sports Club na yenyewe pia imechaguliwa kutoka Al Misri. Enyimba na yenyewe pia imechaguliwa kuwa namba 28. Namba 27 ni Atletico de Luanda, lakini pia namba 26 ni USM Alger, lakini pia 25 ni St Constantine ambako wenyewe pia wako nafasi ya 25. Nafasi ya 24 ni Coton Sports, nafasi ya 23 ni Al Merreikh, naamini hao unawafahamu vizuri. Nafasi ya 22 ni de Agosto ambako naye pia kwenye listi hii ikiwa imeingiza timu mbili nchi hii, lakini pia nyingine ni Orlando Pirates kutokea nchini Afrika ya Kusini, lakini nyingine ni FC Platinum na wenyewe pia kwenye listi hii. Gor Mahia nchini Kenya nafasi ya 19. Nafasi ya 18 ni Stade Malien, nafasi ya 17 ni Club Africain, lakini pia nafasi ya 16 Tanzania Simba Sports Club kutokea Kariakoo chini ya mwekezaji hapa nchini kwetu Tanzania, anamzungumzia Mohamed Dewji. Lakini nafasi ya 15 ni RS Berkane, lakini nafasi ya 14 ASEC Mimosa, lakini nafasi ya 13 ni S Sfaxien, ambako nafasi ya 12 ni Raja Casablanca, lakini nafasi ya 11 ni Zesco United kutokea pale nchini Zambia, ambako wenyewe pia wamekuwa ni klabu iliyofanya vizuri, lakini pia wakihakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Nafasi ya 10 ni Horoya, nafasi ya 9 ni AS Vita, nafasi ya 8 ni Mamelodi Sundowns, nafasi ya 7 ni Al Hilal, nafasi ya 6 ni Zamalek Sports Club, nafasi ya 5 ni Etoile Sportive du Sahel, lakini pia nafasi ya 4 ni Wydad Casablanca, nafasi ya 3 TP Mazembe Englebert kutoka kule DR Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, lakini pia nafasi ya pili ni Al Ahly kutoka nchini Misri. Nafasi ya kwanza ni Esperance de Tunis ambako ndo wanashikilia nafasi ya kwanza. Na mimi pia umepata listi hiyo. Nafasi ya kwanza nimekutajia ni Esperance ya Tunis, Al Ahly nafasi ya pili, nafasi ya tatu ni TP Mazembe, nafasi ya nne ni Wydad Casablanca, nafasi ya tano ni Etoile du Sahel, nafasi ya sita ni Zamalek, nafasi ya saba ni Al Hilal, nafasi ya nane ni Mamelodi Sundowns, nafasi ya tisa ni AS Vita Club, nafasi ya 10 ni Horoya, nafasi ya 11 ni Zesco United, nafasi ya 12 Raja Casablanca, nafasi ya 13 ni AS Sfaxien, nafasi ya 14 ASEC Mimosa, nafasi ya 15 ni RS Berkane, nafasi ya 16 ni Simba Sports Club kutoka Tanzania, nafasi ya 17 ni Club Africain, nafasi ya 18 Stade Malien, nafasi ya 19 ni Gor Mahia kutoka nchini Kenya, lakini nafasi ya 20 ni FC Platinum, nafasi ya 21 ni Orlando Pirates Afrika ya Kusini, nafasi ya 22 ni De Agosto, nafasi ya 23 ni Al Merreikh, nafasi ya 24 ni Coton Sports, Nafasi 25 ni Constantine, nafasi 26 ni US Alger, lakini nafasi 27 ni Atletico de Luanda, lakini nafasi 28 ikiwa ni Enyimba, 29 ni Ismailia, lakini nafasi ya 30 ni AS Setif. Kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, msimamo huo umeonekana katika kuchukua timu moja kwa maana kwamba kwenye msimamo ikiwa ni Simba iliyotinga hatua robo finali kwa msimu 2018 2019 licha ya kushindwa kufanya vizuri kunako msimu 2019 2020. Naamini Simba ina uwezo mkubwa sana kuendelea kumaintain katika namba hiyo, lakini pia kupanda zaidi kuzikaribia timu mbalimbali ambazo ziko kwenye listi ama namba 10 bora, akizungumzia Horoya, AS Vita, Mamelodi Sundowns, Al Hilal, Zamalek, Etoile du Sahel, Wydad Casablanca, TP Mazembe na pamoja na Esperance pamoja na Al Ahly, zikiwa ni timu ambazo huenda pia Simba kama watafanya juhudi za ziada wakaweza kuondoa kunako uongozi ambao wamekuwa wanao kunako listi hii namba 30 bora barani Afrika ambako imetolewa na CAF, ambako pia kwenye listi hii hawajaonekana timu za Young Africans, timu za Azam na timu zingine. Na wenzetu pia majirani zetu Kenya wameingiza timu moja kwa maana kwamba Gor Mahia ya Kenya, lakini Afrika ya Kusini wakiingiza timu mbili, tukiona Mamelodi Sundowns, tukiona Orlando Pirates. Hiyo ikiwa ndo listi rasmi ya timu 30 ambazo zimetolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwa kuthibitisha kwamba ndio timu bora barani Afrika kwa sasa 30 bora, Simba ikishikilia nafasi ya 16. Kama una maoni yako basi una nafasi ya kuweza kuiacha. Unadhani nini kifanyike kuhakikisha timu zetu za Tanzania zinaingia mbili au tatu, lakini pia timu kama Simba ambayo tayari yenyewe imesha kuingia kwenye listi hii na kushika nafasi ya 16 inawezaje kujinasua na kuingia kwenye top 10 ya hii top 30 iliyotolewa na orodha ya CAF ambayo ni orodha mpya ya vilabu 30 bora barani Afrika. Mimi ni Kevin Novat, nikukaribisha wakati mwingine tena uweze kuungana nasi katika kupeana taarifa hizi mbalimbali ambazo zimeendelea kujiri Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni rahisi sana kuweza kuachia maoni yako, andika kile unachofikiri ni sahihi kuendana na taarifa hii. Na baada hapo, kama hujasubscribe basi nikukaribishe uweze kuhakikisha unafanya hivyo. Lakini kwa tayari pia nikwambie shukrani sana, kwani umeendelea kuonyesha upendo wa hali ya juu, lakini pia umeendelea kuonyesha uzalendo katika upokeaji wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali.